Naomba sasa kumkaribisha mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba sasa kumkaribisha mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kiboko ya mbashiri, kiboko ya mtu mwenye kazi mbaya ya jinai zamani. Nimlete nisimlete? Mrisho Gambo.
Arusha oye! Magufuli oye! CCM oye! Hili balaa kubwa hili, hii hamasa sijawahi kuona. Msiwe na wasiwasi, jimbo lenu linarudi mwaka huu. CCM oye! Magufuli oye! Wangapi mnasema Magufuli tano tena? Punga mkono huko uliko. Wangapi mnasema Magufuli tano tena hapa? Ndugu wananchi wa jimbo la Arusha, mimi niliyoko mbele yenu naitwa Mrisho Mashaka Gambo, ambaye nagombea nafasi ya ubunge wa jimbo la Arusha mjini. Ninasimama mbele yenu nikiwa kifua mbele, nikiwa najiamini kwa sababu ya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imefanywa na Daktari John Pombe Magufuli kwa miaka mitano ya kwanza ya urais wake. Hata leo kazi yangu ya kuja kuomba kula inakwenda kuwa ni kazi rahisi, kwa sababu mimi ni shuhuda wa kazi iliyofanywa na Rais Magufuli. Na mimi nilipata heshima ya kuwa mkuu wa wilaya hapa na kuwa mkuu wa mkoa hapa. Najua mambo aliyofanya rais kwa mkoa mzima wa Arusha. CCM oye! Magufuli oye! Leo nitayasema machache, maana ukitaka kuyasema yote siku moja haitoshi. La kwanza, mkoa wa Arusha na hasa jiji la Arusha, tumekuwa na kilio cha muda mrefu cha shida kubwa na changamoto ya maji. Na tumepata changamoto ya maji kwa sababu hapa jijini wala hakuna vyanzo vya maji. Lakini kwa sababu Rais Magufuli ni rais wa wanyonge, ni rais wa Watanzania, ni rais anayependa maendeleo, akaamua kutafuta vyanzo vya maji kutoka Arumeru mpaka kutoka na mkoa wa Kilimanjaro ili watu wa Arusha hapa mpate maji. Na amewaletea mradi wa pili kwa ukubwa kwa nchi nzima ya Tanzania, mkoa wa Arusha. Tuna mradi mkubwa wa maji ambao ni wa pili kwa gharama ya fedha wa bilioni 520. Ule mradi ukikamilika unaweza kutoa maji kwa 100% na utatoa ziada ya maji kwa asilimia nyingine 100. Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Nafahamu kwamba sasa hivi bado baadhi ya maeneo kuna shida ya maji, ni kwa sababu mradi bado haujakamilika. Na kwa mujibu wa mkataba ule mradi utakamilika mwezi wa 12. Nataka niwahakikishie watu wa Arusha, mradi ukikamilika utaamua mwenyewe. Ukioga mara tatu ni uvivu wako, lakini ukitaka mara 6, 10 inawezekana. Arusha oye! Magufuli oye! Rais Magufuli kwenye miaka yake mitano ya kwanza amejali elimu ya watoto wetu. Mimi nafahamu namna ambavyo wazazi mlikuwa mnateseka.
Mtoto wako akiandikishwa shule, mtoto wako akifaulu, badala ya kufurahi ulikuwa unasikitika, kwa sababu michango mashuleni ilikuwa ni mingi sana. Ulikuwa unaambiwa ada 20,000, lakini michango inafika mpaka 200,000, 300,000. Rais Magufuli amechukua urais, amefuta michango kwenye mashule na ameleta elimu bure kwa watoto wetu. Magufuli oye! Na nataka niwaambie watu wa Arusha, nataka niwaambie Watanzania wa Arusha, Rais Magufuli hajasema tu elimu bure, amesema elimu bure na analeta fedha ili elimu iwe bora kwa watoto wetu. Kwa mkoa wa Arusha analeta fedha ya elimu bure kila mwezi bilioni 1 na milioni 900. Kwa mwaka mzima anatoa bilioni 22 na milioni 800. Na kwa miaka yake mitano ametoa bilioni 114. Magufuli oye! Nafahamu baadhi ya shule bado zina michango ile ya ovyo ovyo. Mara ukiwa na mitihani unaambiwa lete elimu, mara lete nini. Naomba mnichague nikawe mbunge wenu ili nikawe sauti yenu. Tutakwenda kuweka mambo vizuri kwenye halmashauri. Yeye Rais Magufuli kazi yake alishamaliza. Ameleta elimu bure, ameleta fedha. Ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba mambo aliyoelekeza rais yanatekelezwa. CCM oye! Magufuli oye! Najua bado kwenye elimu hasa ya sekondari, kutokana na uchache wa shule za sekondari, bado wapo watoto wanaofaulu wanapangiwa shule za mbali. Wazazi wanatumia gharama kubwa sana ya nauli watoto wao kwenda shule. Naomba tumpe Magufuli mitano mingine, na mimi nikiwa mbunge nitakwenda kushauri tuongeze madarasa kwenye shule za kata ili watoto wakifaulu wasipangiwe mbali. Magufuli oye! Mwambie jirani yako Magufuli tano tena. Mwambie jirani yako Magufuli tano tena. Rais Magufuli amewekeza kwenye miundombinu. Amejenga barabara ambazo toka tupate uhuru hatujawahi Arusha kuwa na barabara ya njia nne. Leo ametujengea barabara ya Sakina Tengeru ambayo ina kilomita 14.1 kwa gharama ya bilioni 70. Ametujengea pia barabara ya Arusha Bypass ambayo ina kilomita 42.2 kwa bilioni 86. Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Mwambie jirani yako Magufuli tano tena. Lakini bado Rais Magufuli ametengeneza mitandao ya barabara za ndani. Siku moja nilisikia mtu mmoja anasema eti sisi wale wa chama kile cha Chizi Fresh. Mnamjua Chizi Fresh hapa? Mwambie Chizi Fresh mwaka huu imekula kwako. Walikuwa wanadai eti maendeleo yaliyofanyika hapa Arusha eti na wao wanahusika. Nyinyi mlikuwa mnaangalia TV, kila bunge likikaa kule likipitisha budget, wao walikuwa wanatoka nje. Lakini wabunge wa CCM walikuwa wanapitisha mambo na leo mnakula matunda huku. Arusha oye! Rais Magufuli anajenga barabara za ndani. Ukiangalia kwenye mtandao wa barabara uliojengwa hapa jijini Arusha ni kilomita 25.9 na imetumika bilioni 49. Leo ukishuka Kaloleni hapa, ukishuka hapo Levolosi, ukishuka katikati ya mji Ngarenaro hapa, ukienda kule Muriet, ukienda maeneo ya Sombetini na Usunyai, ukienda Njiro kule maeneo ya Atomic, ukiangalia kiwanda cha Sunflag, Rais Magufuli ameleta fedha. Leo hapa tumejenga barabara katikati ya mji, kumekuwa kama New York hapa. Nani kama Magufuli? Magufuli oye! CCM oye! Gambo oye! Madiwani wa CCM oye! Nataka niwaambie hakuna hata kitu kimoja ambacho wabunge wa upinzani na madiwani wao wamefanya, kwa sababu mapato ya halmashauri ya jiji la Arusha kwa mwaka mzima ni bilioni 20 kwa mwaka. Mishahara ya watumishi wa jiji la Arusha kwa mwaka mzima ni bilioni 36 kwa mwaka. Anachokifanya Rais Magufuli Kwanza analeta fedha kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi, anachukua bilioni zao 20, anaongeza bilioni 16, analipa mishahara watumishi wa jiji la Arusha. Alafu anaanza kuleta na fedha nyingine za maendeleo. Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Mwambie jirani yako Magufuli asingeongeza fedha watumishi wasingepata mishahara. CCM oye! Magufuli oye! Wangapi wanapenda maendeleo hapa? Watu wa Arusha mnatisha, mpo kikazi zaidi. Lakini kuna mambo pia lazima tuyaseme. Lazima kuna mambo pia tuyaseme yakafanyiwe kazi. Nyinyi watu wa Arusha, mwaka 2015 mlichagua madiwani wa upinzani 24, diwani wa CCM mmoja, mkachagua na mbunge wa upinzani. Leo nataka niwaambie kazi ambazo walikwenda kufanya. Kazi ya kwanza, walikwenda kutengeneza sheria ndogo, wakapandisha ushuru wa takataka kutoka 1000 kwenda 2000, maeneo mengine mpaka 5000. Naomba mnichague nikawe mbunge wenu, nikashirikiana madiwani wa CCM, twende tukaondoe ujinga huo kwenye jiji letu. CCM oye! Magufuli oye! Mwambie jirani yako Magufuli tano tena. Kazi ya pili ambayo ilifanya madiwani wale wa upinzani na mbunge wao, walikwenda kutengeneza sheria ndogo, wakaleta watu wa mazingira. Leo ukimwaga maji kidogo tu nyumbani kwako unapigwa faini shilingi 50,000. Naomba mnichague niwe mbunge wenu, nikashirikiana na madiwani wa CCM, kwa sababu hayo mambo ya sheria ndogo ni mambo ambayo yako ndani ya halmashauri, tuna uwezo wa kuyamaliza bila kuyapeleka mbele. Wangapi nataka tukashughulikie mambo hayo? CCM oye! Mwambie jirani yako Magufuli tano tena. Niliona yule mbunge wa upinzani ambaye mkimpa ubunge anahama jimbo, alikuwa anasema eti wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga wameruhusiwa eti kwa sababu ya uchaguzi. Nataka niwaambie nyinyi watu wa Arusha, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa hapa kwa zaidi ya miaka 4. Rais Magufuli wakati anagombea urais 2015 alisema kabisa mgambo anasumbua sana wananchi. Alisema akiwa rais hakuna mgambo atasumbua watu hapa. Toka Magufuli amekuwa rais, umeona mgambo anasumbua machinga hapa? Mwambieni aache utapeli. Nataka niwaambie nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo, Rais Magufuli ni rais wa wanyonge, ni rais ambaye amewapa uhuru wa kufanya biashara. Leo machinga anaweza akafanya biashara akaenda kokote Tanzania bila kubugudhiwa wala kusumbuliwa na mtu yoyote. Na waomba watu wa Arusha msidanganyike. Uhuru mliopewa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga, Magufuli akipata miaka mingine mitano, tafsiri yake ni kwamba wewe uhuru wako utaendelea kwa miaka mingine mitano. Wamachinga oye! Wafanyabiashara oye! CCM oye! Nilifanya ziara pia wakati naomba kula, nilipita kwenye viwanda, nilikwenda kuzungumza na wafanyakazi wa sekta binafsi, nimekutana pia na wafanyakazi wa sekta ya umma, nimesikia changamoto zao. Nimekwenda kama kiwanda cha A to Z, nimekuta wana wafanyakazi 8,000. Tena walinipa ombi, wanaomba rais akipata muda akawatembelee. Nimekuta kiwanda cha Sunflag wana wafanyakazi kama 3,000, nao pia walinipa ombi siku rais akipata muda akawatembelee. Wametueleza baadhi ya mambo ambayo wangependa awamu ya pili ya serikali ya Magufuli iende ikafanyie kazi. Mimi nafahamu kwa sababu nilikuwa kiongozi wa serikali. Rais Magufuli kwenye kipindi chake cha miaka 5 ya kwanza alikuta hali ya uchumi wetu ni tete. Alikuwa na kazi kubwa ya kwanza ya kutengeneza misingi ya kiuchumi ya taifa letu, na sisi ni mashahidi, hiyo kazi ameifanya vizuri. Ndiyo maana leo dunia inatutambua, tumetoka uchumi wa chini na tumekwenda kwenye uchumi wa kati.
Na nimemwona Mheshimiwa Rais kwenye moja ya kampeni zake amesisitiza kwamba atakapochaguliwa awamu ya pili, kwa sababu tayari ameshajenga misingi ya kiuchumi, atakwenda kupandisha mishahara ya watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi. Nataka niwaahidi watu wa Arusha, mimi nikichaguliwa kwenda kuwa mbunge, kwa sababu najua Rais Magufuli ni mtu mkweli, yote anayoyasema huwa anayatekeleza. Nitakwenda kuwa mbunge wa kwanza kwenda kumkumbusha ahadi yake hiyo ili aitekeleze, wafanyakazi wa sekta binafsi na wafanyakazi wa sekta ya umma waweze kunufaika. Nafahamu pia wafanyakazi wa sekta binafsi, CCM oye! Arusha oye! Nafahamu pia wafanyakazi wa sekta binafsi mmekuwa mnalalamikia sana kwamba kiwango cha mishahara ni kidogo, maana kima cha chini ni shilingi 100,000. Mimi nafahamu 100,000, hata kama ukiwa umepata msiba kwenu Kagera, ukienda kuzika, haki ya Mungu, hata kurudi huwezi kurudi, maana nauli peke yake haitoshi. Nataka niwaambie Rais Magufuli ana mipango ya kwenda kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Jukumu langu kubwa itakuwa ni kwenda kumkumbusha kupitia bunge, kwa sababu kazi ya bunge ni kupitisha bajeti ya serikali. Arusha oye! Magufuli oye! Nafahamu pia tuna wafanyabiashara hapa, wafanyabiashara wakubwa. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa hapa, nilikuwa kiongozi hapa wa serikali. Najua Rais Magufuli ni mtu mwenye upendo, ni mtu anayependa haki, ni mtu ambaye hapendi mtu aonewe, ni mtu ambaye anataka lazima kama taifa, ili tuweze kufanya maendeleo lazima tukusanye kodi, na kazi ya kukusanya kodi ameifanya vizuri sana. Lakini wako baadhi ya watumishi sio waaminifu, wamekuwa wanakwenda zaidi ya inavyotakiwa. Nataka niwaambie, mkinichagua kuwa mbunge wenu, nitakwenda kumshauri kupitia bungeni, serikali pamoja na kiongozi wetu, wale watumishi wote ambao wa TRA na maeneo mengine ambao wanaleta changamoto mbalimbali na usumbufu kwa wafanya biashara, Rais Magufuli na serikali yake waweze kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. CCM oye! Magufuli oye! Arusha oye! Nafahamu watu wa utalii pia wako hapa. Mkoa wa Arusha ni mkoa ambao unategemea utalii. Najua Rais Magufuli amefanya vizuri sana, ametuongoza vizuri sana kwenye masuala ya kuhusu korona. Ndio maana taifa letu la Tanzania sasa hivi hatuna changamoto ya korona. Lakini huko duniani bado mataifa mengine yapo yanahangaika na korona. Ndio maana hata watalii wengine wamepunguza kuja hapa. Ndio maana watalii wengine wameahirisha hata safari za kuja huku kwa sababu nchi zao zimewazuia. Lakini tunafahamu mipango ilikuwepo ya kuongeza baadhi ya tozo kwenye upande wa sekta ya utalii. Nataka niwaambie watu wa Arusha, kwa sababu mimi naifahamu sekta ya utalii. Mtu wa utalii kama anataka kuja mwaka huu anabuku kuja toka mwaka jana au mwaka juzi, huwa anabuku muda mrefu sana. Kitendo cha tozo, baadhi ya tozo za utalii kuongezwa, maana yake ni nini? Kwamba mtalii aliye cancel sasa hivi ambaye atakuja mwakani, ile tozo ikianza kutekelezeka, na kwa sababu yeye alishalipa tayari, changamoto itakwenda kumpata mwenye kampuni ya utalii hapa. Tutakwenda kuishauri serikali likiwa mbunge, waangalie uwezekano kwa wale watalii wote ambao walikansel safari, watakapokuwa wanakuja Tanzania, wao tozo hiyo iliyoongezeka isiwahusu. Arusha oye! Magufuli oye! Tutakwenda pia kuisemea sekta ya utalii kwa sababu utalii unachangia asilimia kubwa sana kwenye uchumi wetu. Inachangia asilimia 17.5 kwenye pato lote ya taifa na inachangia pia asilimia 25 ya fedha zote za kigeni. Kwa hiyo tunalo jukumu la kutengeneza mazingira ya ndani kwa ajili ya watalii wetu. Lakini pia najua, naambiwa nimebakisha dakika chache. Najua pia watu wa madini mna changamoto nyingi. Nafahamu kuna leseni za mabloka zile, lakini Rais Magufuli ni rais aliyefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya madini. Ameondoa tozo nyingi sana kwenye sekta ya madini. Amesimamia vizuri sana rasilimali zetu za madini. Ndio maana hata mapato kwenye madini yameweza kuongezeka kwenye nchi yetu.
Lakini nafahamu leseni za mabloka mnazopewa natakiwa mtumie tu kwenye kanda ya kaskazini, wakati nchi ni moja. Tutakwenda kushauri kwamba zile leseni za mabloka sheria iwekwe vizuri ili zitumike pia kwa nchi nzima. Wakati nakwenda kumalizia, najua watu wa bodaboda mnapigwa faini shilingi 30,000 na trafiki kwa ajili ya makosa mbalimbali. Tunajua pia gari kama Scania inapigwa faini 30,000 na Scania ni kama milioni 250. Bodaboda ni milioni 2. Mkinichagua nikiwa mbunge tenda kujenga hoja kule ili hizi pikipiki faini yake ikipigwa angalau iwe shilingi 5,000 kushuka chini. Najua watu wa daladala pia mna changamoto huko barabarani, naomba mnichague niwe mbunge wenu nikawasemee. Najua bodaboda mna shida pia kwenye masuala ya Sumatra, naomba mnichague pia nikawasemee. Najua watu wa daladala wakati mwingine mnazuia, inaweza kwenda mpaka Mwanza. Kwa nini daladala ishindwe? Kwa nini Noah ishindwe? Mnichague niwe mbunge, nitaenda kujenga hoja kule ili mambo yaweze kwenda vizuri. Arusha oye! Magufuli oye! Wangapi mko tayari kumpa Rais Magufuli hapa? Wangapi mnasema Magufuli tano tena? Watu wa Arusha mnatisha sana. Mwaka huu unaona mnaenda kufanya mambo makubwa sana. Tuna changamoto kidogo ya muda, na ndugu yangu hapa nimeona amenisisitiza sana niweze kukimbizana na mambo ya muda. Kwa sababu ya muda, la kwangu la mwisho kabisa. Arusha oye! Najua tuna changamoto ya ajira na Rais Magufuli ametuahidi baada ya kumaliza